Karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tunaangazia darubini hasa katika majengo ya bunge. Tunajua kwamba hadi sasa hakuna vikao ambavyo vimekuwa vikifanyika tangu uchaguzi kufanyika. Vikao vya mabunge yote mawili vimekuwa vikiahirishwa kutokana na sababu ambazo zinatokana na msukosuko wa kisiasa uliopo nchini, na tunajua kwamba wabunge bado wapo mapumzikoni na wengi wanajua kwamba Disemba vikao vya bunge huwa havifanyiki. Kwa hivyo hiyo inasemaje? Hali kama hiyo inatueleza nini? Leo studioni tuko naye spika wa bunge la Seneti. Karibu sana Spika, tunafurahi sana kuwa nawe.
Asante sana. Asante.
Inakutia wasiwasi kuona kwamba unaenda bungeni huwapati watu wako?
Ni kweli kabisa, unajua tunapata wengine, wengine hawaji, lakini ningefurahi sana kama wote wangekuja ili tuweze kuanza shughuli za kupeleka nchi yetu mbele.
Hakuna chochote ambacho kimefanyika tangu uchaguzi kufanyika, na hata labda ni kabla ya uchaguzi hata kufanyika, kwa sababu wengi walikuwa wanaenda kampeni.
Tangu uchaguzi ufanyike na mimi kuteuliwa kama spika, tumekuwa na vikao lakini hakuna kazi nyingi ambayo imeendelea kwa sababu upande mmoja walikuwa wamezuia kuja kwenye vikao, huo ni upande wa NASA. Kwa hivyo wamekuwa wakiingia tu pengine technical appearance alafu wanatoka. Kwa hivyo hatujafanya kazi ile ya kusema tunaweza kusema kazi yenyewe imefanyika apart from ile ilikuwa bill, amendment bill, na kuna pia statements ambazo zimeletwa, kuna petitions ambazo zimeletwa, na hizi unajua lazima zishughulikiwe na committees zile za Senate ama za bunge. Kwa hivyo imekuwa ni jukumu ya kiongozi wa wengi kujaribu kujibu masuala haya yote. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu sana kuendeleza shughuli za bunge.
Naam. Na vile ambavyo umetutajia kwamba kamati ndio muhimu katika kuendeleza shughuli za bunge, nini ambacho kinaendelea? Kuna kamati ambazo zimebuniwa kufikia sasa. Nakumbuka awali ulikuwa umesema kwamba umetoa makataa ya hadi tarehe 20.
Yes.
Je, mmekabidhiwa majina na viongozi na mrengo wa NASA?
Majina ambayo nimepata kufikia sasa hivi ni barua kutoka kwa NASA wakipendekeza kiongozi wa wachache katika bunge. Huyo ni Mheshimiwa Moses Wetangula katika Senate na Mheshimiwa Mbadi katika bunge la kitaifa. Hawajawasilisha majina mengine, na nilikuwa nimewaeleza kwamba kufikia tarehe 20 wao wamewasilisha, na kikao kingeanza tena Jumanne, lakini Jumanne imekuwa ni public holiday na kuapisha kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tutaanza siku ya Jumatano, na matarajio yangu ni kwamba kufikia tarehe hiyo wao wameleta committees ili tuweze kuanza kazi, kwa sababu committee tayari upande wa Jubilee wamewasilisha majina yao wale ambao wanahusika, lakini tungependa kwamba iwe ni komiti ambayo inahusisha mirengo yote mbili, kwa sababu na hiyo pia ndio itakuwa mwanzo wa kuridhiana, mwanzo wa kuzungumza maneno tukiwa kama nyumba moja. Of course sheria inasema kwamba tunaweza kuwa na quorum. Na quorum ikiwa kama tukiwa na maseneta 15, unajua kazi ya bunge itaendelea. Lakini ningependelea kwamba wote wahusike, wale ambao wameteuliwa kama masenators na wale ambao pia wako specially elected wanaitwa nominated senators waweze kufanya hivyo. Kwa hivyo ni matarajio yangu na ni maombi yangu kwamba tukirejea vikao mwezi wa tarehe 29, wawe yale majina yamekuja ili tuweze kuanza kazi ambayo wananchi wamechagua tuweze wabunge waweze kufanya.
Na tulipokuwa tunaangazia taarifa fulani ambapo Duncan Khaemba ambaye ni mwanahabari wetu alifanya mahojiano na kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa, umetueleza Bwana Mbadi, alisema kwamba wao wanasubiri mwongozo kutoka kwa kinara wa NASA Raila Odinga, mwongozo ambao atautoa hapo kesho. Labda tupate kauli hiyo kwa wale ambao hawakupata fursa kuisikiliza, ili tupate kujua mwelekeo utakuwa ni upi katika bunge.
We will participate in, there are things we will not participate in. But I want to tell you that the People's Assembly will run parallel to what we call a National Assembly. And very soon, the People's Assembly may overtake the National Assembly. Forward, there are cases that we may decide to sit in Parliament, but when we are discussing illegalities, like if you bring the cabinet appointed by Uhuru Kenyatta for us to approve, we can't sit.
Naam, itakuwaje endapo kweli watakata? Umetueleza una matumaini kwamba Jumatano vikao vitafanyika. Endapo Watakosa kufanya hivyo kwa sababu amesema kwamba kuna mambo mengi na mwelekeo utatolewa na kiongozi wa NASA kwenye uamuzi atakaotoa hapo kesho.
So, unajua kwenye bunge kuna ile plenary ambapo maswala yanazungumzwa na kuna committees, tuko karibu na committee 12 na kama tatu zile ukiwa na business committee, wale ndio huwa wanashughulikia hasa maswala tuseme, tukiwa na petitions, tukiwa na complaints, tukiwa na shida yoyote kutoka tuseme jambo ambalo linahusika na tuseme county assemblies ama kutoka kwenye county government, yanakuja kwenye committee, committee ndio inashughulikia.
Wakikosa kuja itakuwaje?
Lakini vile tumefanya tangu tuanze ni kwamba tumekuwa hasa tunashughulika na plenary, na plenary ndio umesikia kiongozi wa wachache akisema kwamba watakuja kwa maswala fulani, lakini maswala fulani hawatakuja. Nimesema kwamba kama Senate quorum ni wa senators 15. Kwa hivyo 15 wakifika, haijalishi wametoka mrengo gani, bora wawe na quorum, maswala itaendelea. Lakini komiti pia wale ambao watakuwa wameleta majina yao, kazi itaendelea. Lakini vile nimesema, ingekuwa vizuri committees ziwe zimeundwa ili kwamba kama kuna jambo for example hawataki kushughulikia, wanaweza kufanya vile wanasema kwamba pengine watoke wakati huo, lakini wale watabaki watakuwa wanaendelea na ile kazi, kwa sababu kumbuka kwamba kuna upande moja uko na majority katika both National Assembly na Senate na quorum itapatikana, lakini kama nchi ambayo tunataka tusonge mbele, ndio tunasema kama sisi ni wazalendo, ingefaa tukae pamoja tuzungumze kama Senate ama kama National Assembly.
Naam.
Ndio unaona nasema kwamba itakuwa ya muhimu waje, kwa sababu nimesikia akitaja mambo ya People's Assembly. Unajua katiba ya Kenya inasema kwamba watu wanaweza kuwakilishwa either indirectly kupitia kwa wale ambao wameteua kidemokrasia ama waende kwa mwananchi direct. Lakini ile azma ya kwenda kwa mwananchi direct ni kuonyesha kwamba pengine wale ambao wameteuliwa wameshindwa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo kama wanasema wameshindwa kufanya hiyo kazi, pengine sasa wananchi ni wanaamua sasa watawatimua ama watafanya namna gani, kwa sababu hatuwezi kuwa na bunge mbili ambazo zinaendelea.
Naam.
Ile bunge la mwananchi litakuwa limetoa wapi ule tunasema force of law ile ya kuweza kutekeleza yale ambayo watakuwa wamezungumzia kule, ama wakizungumzia kule itabidi tena walete kwa Senate ama kwa National Assembly ndio tena ishughulikiwe na wale ambao wameteuliwa na wananchi. Kwa hivyo wananchi wenyewe ndio pia najua wanaangalia na kujua masuala haya vile inaendelea. Hawa watu waliteuliwa waende kuwakilisha kwenye bunge, kwa nini hawakuji kwenye bunge kuzungumzia yale masuala ambao wametumwa kwenda kufanya kule?
Na kabla sijakurejesha tena katika mjadala ambao tunaujadili hii leo, umetaja sana, sana pale kuhusu haya mabunge ya wananchi ambayo yanapendekezwa na NASA, kwa sababu tunajua kuna mabunge mengi ya kaunti hasa katika ngome za NASA ambayo yamepitisha huu mjadala. Kwa hivyo hiyo inamaanisha nini haswa?
Wacha wajihadhari, unajua wanaweza kuwa wanajifuta kazi bila kujua, kwa sababu wewe umeteuliwa tuseme kama member of the county assembly kwenda kuwakilisha ward fulani, maswala fulani, na sasa maswala hiyo wewe unapigia kura bunge lingine ambalo liende pia kushughulikia maswala pengine tofauti ama yale. Kwa hivyo either utoke vile mwananchi alikuchagua ili sasa lile bunge la mwananchi liweze kushughulikia maswala yao, ama uwe mle ndani mwenye bunge ushughulikie maswala ya wale wananchi walikutuma kwenye ward kwenda kufanya. Hayo hivyo ndio mimi ninafikiria, kwa sababu wewe watu wameenda kura mwezi wa 8 na wananchi wakapiga wakasema, kuna wengi waliuliza viti, wengine wakapoteza, wengine wakapata, na wale ambao walishinda, sasa huyo ndio representative wa huyo. Na vile nimesema article 1(2) ndio inasema kwamba either watu watakuwakilishwa indirectly or directly. So unaweza kwenda kwa direct kama indirect wameshindwa. Kwa hivyo haya mabunge kama wanasema wameshindwa, basi wananchi wachukue jukumu lao la kupitia kwa hiyo mabunge la mwananchi. Hayo ndio sasa mambo ambayo wanataka wafafanulie wananchi, mwananchi wa kawaida aweze kuelewa.
Na lingine katika swala hili tuseme, kwa sababu bunge la seneti ndio linahusika moja kwa moja na kaunti, kwa hayo mabunge ambayo tayari yamepitisha hoja hii, endapo wataleta mapendekezo hayo katika bunge la seneti itakuwa vipi?
Basi wakileta tutashughulikia. Unajua mimi ni mwamuzi.
Yeah.
Mimi ni referee. Likija katika bunge, mimi kama referee nitawacha wale ambao wanashughulikia, kwa sababu kuna wabunge, kuna masenators ambao wameteuliwa upande zote mbili, upande wa NASA na upande wa Jubilee, waweze kulizungumzia. Halafu vile unajua bunge ni kupiga kura.
Naam.
Ikifika wakati ule mimi nitapiga firimbi niseme basi Tuone vile mumeamua hapa, alafu tupeane mwongozo na mwelekeo.
Naam, na turudi katika huu mjadala ambao tuko nao hasa kuambatana na maswala ya kubuni kamati za bunge. Kumekuwepo kauli kule nje ambazo zinapendekeza kwamba labda wabunge wa zamani kuna wale ambao wametuma maombi kutaka labda kujumuishwa katika hizo kamati. Je, kamati za bunge zinaweza pia kuwahusisha watu ambao si wabunge ambao wako bungeni kwa hivi sasa ama inakuwa vipi? Na sijui kama maombi kama hayo yamefika ama ni
Hapana, no, sijaona hiyo. Lazima ihusishe wale ambao wameteuliwa. Nafikiria standing orders haikubali wale ambao hawajateuliwa kuja kuwa kwenye Senate kuwa kuketi kwenye zile kamati. Kwa hivyo iko very clear ukiangalia standing orders, nafikiria pia National Assembly na ya Senate inaeleza ni nani ambao wanatakana kuwa katika hiyo committee, na pia ambao wakiteuliwa na business committee, Senate Business Committee, majina hayo pia yanapelekwa sasa kwenye plenary kwa masenators ili Senate iweze kuidhinisha kwamba wewe umekuwa sasa mwanachama wa komiti fulani. Huwezi kuteuliwa bila kupitishwa kwa business committee na kuidhinishwa na Senate plenary yote, ikiwa sasa Senate lote limeketi.
Naam, labda hilo sasa watu wamepata kulielewa kwa sababu wengi walikuwa wanasema kama hawataki kubuni kamati basi tutafute watu kutoka nje wahusike katika hizo kamati. Swala lingine ambalo limejitokeza ni kuhusu majina ambao ya wale ambao wanastahili kuketi katika bunge la Afrika Mashariki, kwa sababu tunajua kwamba majina bado hayajawasilishwa. Nadhani ni upande wa NASA bado ambao hawajawasilisha ama nani hajawasilisha majina yake, kwa sababu kufikia sasa nafahamu kwamba hata Kenya imeshtakiwa katika mahakama ya Umoja wa Afrika Mashariki. Je, kufikia sasa swala hili linashughulikiwa vipi?
Unajua ilitangazwa tena na jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuwasilisha yale majina, na nafikiria wengi wamewasilisha kufikia sasa hivi, kufikia jana.
Naam.
Siwezi kujua ni namba wangapi wamewasilisha majina yao, kwa sababu maclerks wote wawili wamekuwa wakishughulikia wale wa Senate na wale wa bunge la kitaifa, lakini najua kwamba linashughulikiwa sasa.
Naam.
Wamefunga, wanaendelea kuangalia kwa sababu kuna joint committee ambayo iliteuliwa upande wa Senate na upande wa National Assembly kushughulikia baada ya hapo, na najua vyama pia vitahusishwa kuweza kupendekeza sasa yale majina ambayo yataletwa katika bunge la kitaifa kuweza kushughulikiwa na kupitishwa ili yaweze kupelekwa sasa kwa East African, kwa ile bunge la Mashariki ya Kati, I mean, Afrika Mashariki.
Naam. Afrika Mashariki.
Kwa hivyo ni step ambayo imeendelea.
Naam.
Kwa hivyo nafikiria kuanzia next week itakuwa sasa inashughulikiwa wale ambao watapigwa msasa, alafu majina yaletwe.
Kwa hivyo angalau hapa sasa kuna afueni, hakuna wasiwasi wowote ambao wana
Kuna afueni, hakuna wasiwasi, watu watulie. Wale ambao wametuma maombi, vyama vyao vitashughulikia na kuona kwamba wale ambao watapendekezwa waletwe kwenye bunge ili waweze kupitisha ile majina, tupeleke tuwe kama mabunge zingine, kama nchi zingine za Afrika Mashariki.
Naam, na katika swali letu kuu hii leo tumeuliza, je, unadhani nani ana uwezo wa kurejesha nidhamu katika bunge? Na hapa tunazungumza kuhusu seneti na bunge la taifa. 23% wanasema ni spika, 10% wanasema ni rais, 22% wanasema ni vyama vya siasa na 45% wanasema ni wananchi. Tutakuwa tukijadili hili muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.